Inaendelea kunyesha katika taifa letu. Asante maana Mungu umekusudia kutubariki na kuliponya taifa letu. Tunatangaza ya kwamba kama vile mvua inyeshavyo na kuacha mlaji akiwa na mkate na mpanzi akiwa na mbegu, hivyo hivyo neno lako halitarudi kwako bure, bali litatimiza kusudi lako na kuyatekeleza mapenzi ambayo uko nayo ya kuyatenda juu ya watu wako siku ya leo. Tunapotumia mitambo hii ya Ujuzi Radio, naombea wasikilizaji wetu wote mahali walipo. Mungu wa rehema, walio wadhaifu watiwe nguvu right now, walio wagonjwa waanze kupokea uponyaji wao in the mighty name of Jesus Christ. Maana ulilituma neno lako Bwana na likawaponya walio wagonjwa. Baba, ni asante kwa sababu ya mitambo hii. You have kept them clear and sound. We cover this place with the blood of Jesus. Na naomba ya kwamba kila mahali watu wanatutazama kupitia kwa mtandao wa Facebook, wengine wako kando ya redio zao, wengine Bwana wako ndani na nje ya nchi ya Kenya. We speak a blessing unto them all in the mighty name of the Lord. Asante Mungu kwa sababu unatutenda mema. Tunapoingia katika neno lako, tunajua ya kwamba tunaenda kubarikiwa and we shall never be the same again. We declare your blessing upon all counties ambazo Bwana wa mabwana ziko katika nchi yetu. Bless our governors. Bwana, tukianza na governor wetu His Excellency Joshua Irungu. Bwana, bariki waheshimiwa, bariki MPs, bariki governors na senators, bariki rais wetu. Mungu wa rehema, taifa la Kenya tumeliita lililobarikiwa in the mighty name of the Lord. Hakuna vita itaonekana Kenya, hakuna damu isiyo na hatia itamwagika Kenya. We declare Kenya blessed, for blessed is the nation whose the Lord is their God. We bless you today. We glorify your name, our Father, in Jesus' mighty name we are praying and believed. Mahali pote uliposema amen. Mpendwa msikilizaji, kwa siku chache ambazo zinakuja nitakuwa ninazungumza juu the activators of favor, the activators of favor. Mpendwa, nataka ulielewe asubuhi ya leo maana ya kibali cha Mungu. I want us to know ya kwamba kuna vitu ambavyo kwa nguvu zetu hatuwezi, but when the favor of God rests upon you, your life can never be the same again. Walioshindana nao hawakuwezi ukiwa na kibali cha Jehova. Wanaokutisha hawakuwezi ukiwa na kibali cha Jehova. Oh my God, I pray in Jesus' name, may God's favor rest upon you in the name of Jesus. Kwa sababu kibali cha Bwana kikiwa juu yako, oh, Mephibosheth atatoka Lodiba aje aketi na mfalme in Jerusalem. When the favor of God is upon your life, Mary, katikati ya bikira wengi utachaguliwa kuitwa mama wa Masihi. When the favor of God is upon you, Elizabeth tasa watakuwa wengi, lakini wewe utachaguliwa na uambiwe you shall bring forth in John, ambaye atakuwa ni mtangulizi wa Mesia. I want to say to you my listener today, unachohitaji asubuhi ya leo ni kibali cha Jehova, maana Nuhu, kibali cha Bwana kikiwa juu yako, wengine watazama ndani ya maji, lakini wewe Nuhu, you shall float on the same waters. I want to say to you today, when the favor of God is upon you, kunaweza kuwa ni moto kwa wengine, lakini wewe Shadrach, Meshach, Abednego, huo moto hautakuchoma. When the favor of God is upon you, Daniel wanaweza kukuweka ndani ya tundu la simba, but the lions cannot hurt you when the favor of God is upon you. Ruth wamekuweka kule nyuma yao, lakini Boaz will arrive na Kutoa kule nyuma akulete mbele. I decree and declare that Sarah, when the favor of God is upon you, watu watasema umezeeka, but God will come and say, Sarah, a time as this next year, you shall bring forth a son. I declare to you today, may God's favor rest upon you, that you shall win your battles in the mighty name of Jesus. The activators of favor. Na leo nataka tuanze na ya kwanza. What are activators? An activator ni kitu ambacho huchochea ili kwamba kinachostahili kutendeka kitendeke. Yaani kuna kibali cha Bwana, lakini kwa nini kisiwe juu ya kila mmoja? Ni kwa sababu there are activators of favor. Kuna vitu ambavyo tunapovitenda, kuna mambo tunayoyafanya yanachochea kibali cha Bwana kuwa juu ya maisha yetu, the activators of favor. Na cha kwanza ambacho nataka tuone leo is the activator called obedience. The activator called obedience. The activator called obedience. Joshua chapter number 6. Nataka tusome mstari kadhaa hapa ili kwamba tuweze kuendelea tukiwa pamoja. I feel the Spirit of God is upon me today to declare the Lord's favor upon somebody ambaye ananisikia siku ya leo. Mahali kuna ushindani mwingi, favor ya Mungu itakutoa katika umati ya watu ikuweke kando by the favor of God. May it rest upon your life in the mighty name of Jesus. Kwa sababu mnaweza kuwa wagonjwa na wote mnapewa dawa the same, lakini God's favor will make the medicine work in you, ambapo mwingine anakunywa the same dawa na anakufa, lakini kibali cha Bwana kikiwa juu yako, the same medicine ambazo wengine wamekunywa na wakakufa wakikunywa, by favor may you receive your healing in the mighty name of Jesus Christ. Joshua sura ya 6 na mstari wake wa kwanza. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimemtia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi kwa siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe na za kondoo waume mbele za hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji huu mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akienda mbele kukabili. Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, pitieni mbele na watangulie, pitieni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Joshua alipokwisha kusema na watu wale, makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe ya kondoo waume mbele za Bwana wakautangulia wakizipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likiwafuata. Nataka turuke mpaka mstari wa 16 because of time. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa Utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe wa vitu na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahab yule kahaba. Yes, Rahab yule kahaba ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye na nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. In Jesus name. Nataka nizungumze nawe juu ya the activator called obedience. Unapovuta kibali cha Bwana juu ya maisha yako, mpendwa, your life can never be the same. Lazima kuwe na tofauti kati ya mtu ambaye anatembea by labor na mtu ambaye anatembea by favor. Yes, hear me well. You shall know the difference katikati ya mtu ambaye uishi by his labor na mtu ambaye uishi by the favor of God. Kwa sababu unapotembea kwa nguvu zako mwenyewe, you can account for everything in your life. Unaweza kuaccount kwa kila kitu ambacho uliwahi kufanya kwa maisha yako. But I want to tell you, watu ambao utembea by the favor of God, kuna vitu utawauliza, mlifika hapa namna gani? Wakuambia hata sisi hatuelewi. Watoto wako walisoma namna gani na hauna kazi nzuri? Hata mimi pastor sielewi. Na je, wakati uligonjeka ulipona namna gani? Pastor, siwezi kueleza, hata ushuhuda sijui naweza kutoa namna gani. Nimekutana na watu ambao nimewaambia danda, ndugu, shuhudia kile Mungu alikutendea. Wananiambia pastor, hata nikianza kuongea mimi sijui naweza kusema namna gani, kwa sababu sina maneno ya kueleza vile nilifika mahali nimefika. It is called the favor of God. Yaani kuna mkono uliokushika ukakuinua. Ndio maana rafiki yangu Pastor Tumaini huwa anasema ya kwamba ukiona kobe juu ya mti, jua ya kwamba kuna mkono wa Bwana uliibeba akaupandisha pale. It is called the favor of God. Na leo nataka mpendo nikuambie, favor is activated. Kuna kibali cha Bwana, lakini kuna vitu ambavyo huchochea kibali cha Bwana kutendeka. One of them is our obedience to God. Na hii ndio nataka nizungumze nao asubuhi ya leo, ya kwamba kuna kutii Mungu ambayo ukimtii Bwana, kuna maagizo ya Jehova ambayo mpendo ukiyafuatilia, kuna vitu hautahitaji kufanya. I like telling people, ni vizuri tuelewe vitu ambazo hutendeka kwa sababu tumeomba. Tutazungumzia pia juu ya maombi as an activator of favor. But today I want to tell you, kuna vitu ambavyo vitatendeka kwako, si kwa sababu uliomba, si kwa sababu ulifunga, lakini ni kwa sababu uliamua kutii. You have made up your mind that I shall obey God. Maana kuna vitu ambavyo, kuna situation utazikuta ndani yake ambazo mpendwa, haujui jinsi ya kufanya. You don't know how to handle them. You don't know what to do. But I want to tell you, the favor of God is able to carry you. The favor of God is able to give you wisdom. The favor of God is able to give you power. Tunazungumza asubuhi ya leo juu ya jamaa ambaye amewekelewa mikono na Musa. Mungu anakuja anamwambia Joshua, my servant Moses is dead. Kumbuka ya kwamba miaka 39 jangwani wamekaa na Musa. Joshua hakuwa anaomba anaona chochote, hakuwa anaitishwa chochote. Wana wa Israeli wakihitaji maji hawakuwa wanaambia Joshua, walikuwa wanaambia Musa. Wakikuwa na njaa wanaambia Musa. Nyoka zikikuja jangwani wanalilia Musa. A time came, wakati ambapo Musa ilibidi aondoke, na Mungu akamwambia Joshua, my servant Moses is dead. Unaposoma Joshua sura ya kwanza utaona ya kwamba ilibidi Mungu azungumzie Joshua mwenyewe, kwa sababu Joshua hakuwa anaamini kama Musa anaweza kufa watabaki namna gani. Maandiko inasema nchi nzima iliomboleza, sio siku moja, sio siku mbili, sio wiki moja, but for 30 days Israel was in mourning kwa sababu ya Kifo cha Moses, kwa sababu tangu watoke Misri walikuwa wanajua solution zao zote ziko na Moses. Walikuwa wanajua kuongea na Mungu ni Moses, kuwaambia kile Mungu amesema ni Moses. Lakini siku moja ikafika na Mungu akaambia Musa, your time is over. Moses, panda mlima Nebo. Na maandiko inasema kwenye ule mlima Musa akakufa na Mungu mwenyewe akamzika. Na maandiko inasema Mungu akashuka kwa Joshua akamwambia Joshua, my servant Moses is dead, na kutoka hapa you shall carry over these people and take them over this Jordan to inherit their inheritance. And the Bible says, Mungu alipozungumza na Joshua alimwambia Joshua, kile ambacho unahitaji is to be strong and to be courageous. Joshua, be strong and be courageous. Joshua, usijali na maadui. Be strong, be courageous. Sikia neno langu Joshua, be strong and be thou courageous, kwa sababu kupitia kwa kutii kile Joshua nitakuambia, nchi hii utaigawia wana wa Israeli. It is possible for you, my listener, wewe ambaye uko kwa Facebook unanitazama, na kama huja log in, log in now into my Facebook, Anderson Mwiti, because this message is yours. It is going to hear this, ya kwamba Joshua, haijalishi your enemies who are facing you, if only Joshua, you shall obey my voice, if you shall hearken to the voice of God, kama vile Musa alivyofanya ndivyo Joshua utakavyofanya. Nazungumzia Joshua wa leo ambaye anasikia my Moses is gone. Musa aliyekuwa akinisaidia hayuko tena. Watu walioniahidi ya kwamba watanishika mkono hawako tena. Nisikie Joshua, hear you the voice of God. Be strong and be thou courageous. As I was with Moses, thus I shall be with you. Maana anasema yeye ndiye Bwana wa wajane, tena yeye ndiye baba ya mayatima. Be thou strong, Joshua, and be thou courageous. There is an assignment ambaye inakuangukia. Unauliza, nitafanyaje pastor? Mambo yaliyo juu yangu ni makubwa. The Lord sent me to tell you, hear and obey this voice. Be thou strong and be thou courageous. Chochote ambacho kinakuja njia yako, Bwana amekipima, Bwana amekuweka ratili, Bwana ameona ya kwamba utaweza. Maana Paulo anasema nitayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Mahali ulipo unaweza kukiri kama Paulo na useme, I will do all things through Christ who strengthens me. Joshua, be strong, usiogope maneno yamenenwa. Joshua, usiogope, umeyasikia. Joshua, do not be afraid, obey the voice of God. Arise Joshua, maana wewe utagawa nchi hii. Nisikie msikilizaji wangu asubuhi ya leo, be strong and be thou courageous. Kuna mtu anatetemeka saa hii mahali alipo kwa sababu ya mambo mazito yanayokuzunguka. Joshua, be strong and be thou courageous. Nitakusaidia kukabiliana na mambo haya. Kuna mipango shetani amepanga kinyume na kazi yako. Kuna mipango shetani amepanga kinyume na huduma yako mtumishi. Kuna mipango shetani amepanga kinyume na kazi unayoifanya. I come to tell you this prophetic word. The Lord sent me to tell you, be strong and be thou courageous. They shall come in one direction. My God will scatter them in seven directions in the mighty name of the Lord. Be strong. Paulo, usiogope hata kama umewekwa na Agripa miaka miwili ukingojea kesi yako. Paul, don't worry. There is a God in heaven. One day you shall stand before Caesar. Whatever Was meant for evil, God shall turn it around to be for good in the mighty name of Jesus. Yes, I declare whatever was meant for evil, God will turn it around to work for your good in the mighty name of Jesus Christ. Joshua, inuka Joshua. Joshua unayenisikia leo, inuka. Wacha kusema imefika mwisho, wacha kusema nimeisha. Hata Yesu mwenyewe alipokufa msalabani hakusema nimeisha, alisema imekwisha. Sio mimi nimeisha, ni kazi niliyokuja kuifanya ambayo imekwisha. Oh yes, haujaisha, haujamalizika. Biashara inaweza kuisha, lakini haujaisha wewe. Ndio, marafiki wanaweza kuisha, lakini wewe haujaisha. Ndio, pesa zinaweza kuisha, lakini wewe haujaisha. Yesu hakusema nimekwisha, alisema imekwisha. Na kutangazia leo, chochote kilichokwisha kinaweza kufufuka tena in the mighty name of Jesus. Joshua, be strong and be thou courageous. The Bible says, Mungu akamwambia Joshua, hapa mbele yako leo kanisani nazungumza juu ya vile Mungu alimwambia Joshua, hifadhi agano. I've been teaching on covenant in the church and today I'll be preaching on maintaining the covenant. Maana Joshua alipovuka Jordan, kitu ya kwanza Mungu alimwambia lazima uhifadhi agano na mimi. Joshua, here is Jordan. Here is Jericho ahead of you. Mumevuka vizuri. Maandiko inasema walipovuka Jordan, I was speaking about that in the church. Walipovuka Jordan, mahali ya kwanza walifika ni Gilgal, ili kwamba they can renew their covenant with God. Na mji wa kwanza kuvamia, it is the city of Jericho. Let me tell you something about Jericho. Jericho ilikuwa ni mji ambao kwa miji yote ambayo Waisraeli walikuwa wateke, miji ya Wakanani, miji ya Wahiti, miji ya Wajebusi, miji ya Waperizi, kwa miji yote ambayo walikuwa wateke, Jericho was the most fortified. Ilikuwa ndio mji uliolindwa kuliko miji mingine yote ya Kanani. Jericho ulikuwa ni mji wenye ukuta wa futi 25 kwenda juu, na huko juu ilikuwa na upana wa futi 20. Just think of that, a 25 high and a 20 feet wide wall. That was the city of Jericho. Ya kwamba wanajeshi wa Jericho walikuwa wanapanda huko juu ya ukuta 25 feet high, kumaanisha ya kwamba maadui zao wakiwa kilometers and kilometers, wanajeshi wa Jericho wangewaona because they are 25 high feet high, na wakiwa kule juu wako na nafasi ya 20 feet ya kupigana, ya kurusha mishale. Hakukuwa na njia ya kukaribia Jericho. Kwa hivyo malango ya Jericho yangefungwa, haukuwa na njia ingine ungeweza kuingia nayo Jericho. Wangerudisha the gates. There was no other way for you to enter into Jericho. I want to say to you, I'll be speaking about the prostitute Rahab some other time, but I want to concentrate on this, ya kwamba Jericho, kama Jericho ingefungwa milango, hakukuwa na njia ya kuingia na kupenyeza kule Jericho. Ndio utakumbuka ya kwamba hata spies walipotumwa na Joshua ilibidi waingie mapema kabla milango haijafungwa, kwa sababu hakukuwa na panya route ya kuingia Jericho, hakukuwa na otherwise ya kuingia Jericho, hakukuwa na risasi ingepenya ukuta wa Jericho, hakukuwa siku hiyo na chochote ambacho kingetumika kubomoa Jericho. Mungu alipowaleta wana wa Israeli to begin their possession of their land, aliwaanzisha na Jericho. Wengi Wangesema pasa, Mungu angeanza na Ai, Mungu angeanza na mji mdogo, Mungu angeanza polepole, kwa sababu polepole ndio mwendo, kwa sababu mwanzo ni mdogo. Mungu hakuanza na vidogo, Mungu alianza na Jericho, the tallest city, the most fortified city. Nataka nikuonyeshe mambo kadhaa hapa mpendwa. Why God began with Jericho? Ni kwa nini Mungu aanze na Jericho? Watu hawa hawana silaha. Kumbuka wamekuwa jangwani, hawana silaha zozote. Oh my God, ukisoma Kumbukumbu la Torati chapter 20 utakuta Mungu anawaambia, mkiona wanajeshi wanakuja na farasi na magari ya farasi msiwaogope. Kwa sababu gani? Wao hawana farasi, wao wametoka kule jangwani, hawana farasi. These are foot soldiers. They are going against Jericho, ambayo watu wanawaangalia wakiwa juu. But I want to show you why Jericho. Kuna mtu anauliza leo, Pastor, ile mambo iko mbele yangu ni mlima, kwa nini Jericho? Oh Pastor, ile mambo ninapitia, you cannot understand me. By the time I finish this sermon, I don't have to understand you. You need to understand what God has in store for your life. Why Jericho? Why me? Why am I going through this? Why is it me? Nilitembelea dada moja wakati moja, akaniambia, Pastor, sijui kwa nini mtu alionyesha ama nani alionyesha shetani nyumba yangu. Ni kana kwamba shetani aliweka kambi hapa kwangu. Why Jericho? Why am I going through this? Why this heavy thing? Mimi nimeokoka juzi, kwa nini nipitia haya mambo mazito? Mimi nimeolewa juzi juzi, kwa nini tumeanzana na hawa watu namna hii? Why Jericho? Why Jericho? Ndio naanza kutambaa. Why Jericho? Kwa nini Mungu uniambie nikimbie na hata kutembea sijajua kutembea vizuri? You must understand vile ambavyo Mungu wangu hufanya kazi. Siku moja Jeremiah amerushwa ndani ya shimo kwa sababu jamaa wanataka aache kutabiri. Maandiko inaniambia Jeremiah akiwa kule alililia Mungu akamwambia, Bwana, naona ulinidanganya, naona uliniset mahali fulani Jehova, kwa sababu uliponiita uliniambia kazi yangu ni ya kupanda na kung'oa. Oh my God, Jeremiah was excited about the call, lakini wacha kazi ianze. Akajikuta wanaume wamemchukua, wamemwambia hiyo unabii wako tutanyamazisha, wakamweka ndani ya shimo. Na Jeremiah akawa analilia Mungu, anamuuliza Jeremiah, kwa Mungu, kwa nini ulinidanganya? Kwa nini uliniandaa? Sikuwa natarajia haya. Mungu badala ya kumwambia Jeremiah pole, alimwambia Jeremiah, Jeremiah, kama umekimbizana na watu wamekushinda, itakuwaje ukianza kushindana na farasi? Jeremiah, kama umekimbilia mahali tambarare pamekushinda, na je, ukianza kukimbilia vichakani kutakuwaje? Jeremiah akasema, sitanyamaza kwa sababu hili neno ni moto unachoma mifupa yangu. Mpendwa, nisikie nikuambie, why Jericho? Mtu anauliza, Pastor, why this fire? Why this tribulation? Why this problem? God is testing your obedience. I say again, this God who called you is testing your obedience. Listen to me again. God is testing your obedience. Kwa nini niamke nikiwa sisikii vizuri? Ni Jumapili. God is testing your obedience. Ulimwambia Bwana, ulimuita akakuitika. God is testing your obedience. Na ni vizuri kuelewa wapendwa, God will test you. Mnapotembea na Mungu, Mungu atakuletea mitihani. It is only when you pass the test of God that you will go to the next level. Abraham, tumetembea na wewe. Abraham, ahadi zako uko nazo. Abraham, nimekuambia mambo mengi. Nilikuambia hata mtoto utapata na ukapata. Ibrahimu, nilikuambia utajiri utapata, umepata. It is time for your last test. Abraham, give me your son. Abraham, give me your son.
Ni vizuri ni kueleza mpendwa, I'll be explaining this further in the church, ya kwamba Ibrahimu katika nchi aliyotoka ya Ur of the Chaldeans, watu walikuwa miungu ya kule inachinjiwa watoto. People used to sacrifice their children to their idols, to their gods, ili kwamba wapate kuona uwezo wa miungu. You can also read in 2 Kings chapter 3. Mfalme mmoja ameenda kwa vita, alipoona watashindwa, he sacrificed his own son. Kwa hivyo jambo ambalo Mungu anamwambia Ibrahimu afanye, Ibrahimu kulingana na yeye, ili ni jambo ambalo alizoea kuona likifanywa na watu wasiomjua Mungu wa kweli. Alizoea ya kwamba mambo haya, these things are only done by the heathens. These things are only done by idol worshippers. Mungu akamwambia sasa Abraham, give me your son. Ndani ya Ibrahimu alikuwa na swali la kuuliza, si wewe ni Mungu mtakatifu? Si wewe ni Mungu mwenye uwezo? Si wewe ni Mungu ambaye uko na haki? Si wewe ni Mungu tofauti na miungu mingine? Kwa nini unaniambia nitoe mtoto wangu kama vile miungu ya huko nilikotoka ilikuwa inachukua watoto wa watu? God is testing your obedience. Akisema anajua ni nini anasema. I believe one of the things ni kwamba Mungu alitaka Ibrahimu ajue ya kwamba attest the heart of Abraham concerning his obedience. Attest the heart of Abraham ya kwamba Ibrahimu, nilikupatia huyu mtoto, can you trust me? Can you obey me? Will you obey me? Hii safari tunaenda na wewe Ibrahimu, kwa sababu ni safari ndefu, tutaendaje? Mpendwa, siku ya leo kuna mambo Mungu anajaribu roho yako aone utafanyaje. Aliambia Israeli, niliwapitishia jangwani, Deuteronomy chapter 8, ili kwamba mpate kujua mioyo yenu iko namna gani. I wanted you to see how your hearts are. God is testing your obedience. Kwa nini Mungu nipatie hii alafu baadaye unaniuliza nifanye hii? Kwa nini Mungu unaniambia hii alafu kesho unaniambia nifanye hii? Mungu, nimeingia hii kanisani juzi tu, nimekuja tu nikiosha kanisa. Kwa nini unaniambia tena niingie kwa kwaya? Mungu wangu, kwa nini unaniwekelea hii mambo yote? Kwani watu hawa wote nimekuta hapa, kwani hawawezi kufanya hii kazi yote? Mhubiri mmoja alipitia mambo mazito sana, akafika mahali ya kuuliza God, kwa nini ni mimi uliona uite? Kwani haungeita watu wengine? Wale wako huko nje kwa kazi zao, wanaonekana wako biashara, wako starehe zao, mimi nasimama kuhubiri, matusi yanaanza kuruka kwangu. Why me? Kuna mahali unafika mpendwa, unaanza kuuliza why me? God is testing your obedience. Kuna mtu ananisikia leo, kutii Mungu kwako kuko kwa mizani. Yes. Hear me. Kuna mtu ananisikia leo, Mungu alikutuma ufanye jambo. Mungu amekutuma usaidie hata mtu. Mungu amekutuma kanisani usimame na huduma fulani. Mungu amekutuma ili kwamba uweze kutekeleza kazi fulani katika ufalme wake. God sent me before ili anikuambie ya kwamba mpendwa, your obedience is on test. What is that that you must do? Maana Mungu hatakubali lolote lifanyike. Anasema kitabu cha Amosi 3:7 ya kwamba he will not do anything until he has revealed it to his servants the prophets. Na ndio maana Mungu amenituma hapa leo nizungumzie mtu wake. Siko hapa leo kwa sababu yangu, niko hapa leo kwa sababu ya mtu anayenisikia ambaye God is telling me to tell you, your obedience to him is on test. Joshua, mahali pa kwanza kuingia ni Jericho. Your obedience is on test. Nataka Joshua nione kama safari hii tunaenda na wewe, tutaenda na wewe ukiniamini. Kama Joshua unaweza kunitii katika Jericho ambayo is the most tough city to conquer. Kama Joshua unaweza kutii maagizo yangu, ufanye kile nitakuambia kwa ajili ya Jericho, then I am sure hata kule kwingine you shall obey my voice. Your obedience is on test.
I don't know what God has called you to do. Mwingine hata unastahili kurudi shule, lakini unasema mimi siwezi. Your obedience to God is on your test. Unaomba Mungu, Bwana nataka breakthrough. Mungu amekufungulia mlango. Your obedience is on test. What has God told you to do? What has God commanded you to do? Hata ninapoongea hivi, kuna mtu ambaye anasikia sauti tofauti leo. Anasema, what am I hearing? Kwani ni nini hii ninasikia? God is putting your obedience on test. Akamwambia Joshua, huu mji ambao ni mkuu kabisa, Jericho is before you. Jericho is ahead of you. Jericho imefungwa. Biblia inasema ya kwamba malango ya Jericho yalifungwa. Haikufungwa kwa sababu ya watu wengine, yalifungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Ni Joshua anafungiwa nje, ni Joshua anazuiliwa nje, ni Joshua asiweze kuingia. I came to announce to somebody today, wanaweza kufunga milango, wanaweza kuzuia, lakini kibali cha Bwana kikiwa juu yako, activated by your obedience to God, hayo malango na tabiri kwa hii mitambo ya kwamba kuna malango itafunguka leo, si kwa sababu ya uwezo wako, ni kwa sababu ya kuamua kutii Mungu na ufanye alichokuagiza. Yesu anaenda Kana ya Galilaya, watu wanamwambia, wanaenda kwa mama, wanamwambia mama, divai imeisha. Mama anaangalia Yesu, anaambia watu, angalieni yule mtu, atakachowaambia mfanye. Yohana sura ya 2, atakachowaambia mfanye, endeni na mfanye hivyo, kwa sababu Mariamu alijua hakuna mtu awezaye kutii Yesu akaondoka mikono mitupu. Leo nakutangazia mama, hauwezi kutii Mungu ukabaki vile ulivyo. Baba, hauwezi kutii Mungu ukabaki vile ulivyo. Mungu aliambia Israeli, wekeni sheria zangu, litiini neno langu, nitawafanya kuwa vichwa wala sio mikia, nitawafanya kuwa wa kwanza wala sio wa mwisho. As long as you obey God, you know that the hand of God will work on your behalf in the mighty name of Jesus. Kama Mungu amekuambia nyenyekea, dada utaitwa mjinga, lakini nyenyekea. Kama Mungu amekuambia enda kwa huyo mtu na umuombe msamaha, my sister, do it. Utaonekana mjinga, hata yeye atabaki akisema nilijua tu katakuja. Hey, that is how people behave. Umeona ya kwamba uhusiano huwa uendi vizuri, ukasema nitachukua jukumu, I will go and apologize. Hata kama naona hii makosa haikuwa yangu, but let me go and apologize. Watu wanabaki wakisema nini? Nilijua tu katakuja, ni kuteseka kameteseka. Let me tell you, once you have done your part, leave vengeance unto God. Yes, there is a God in heaven. Your obedience is on test. I pray for you today that you shall receive the favor of God by obeying the commandment of God. Mungu anamwambia Joshua, Joshua, Jericho ndio hii Joshua. Kile nitahitaji kwako is that just obey my voice. Joshua, hapa hakuna silaha. Silaha yako ni mimi. Oh my God. Oh my Father. Kuna mtu Mungu anaambia leo, silaha yako ni mimi. Kuna mtu Mungu anaambia leo, don't worry about what you have. Silaha zako ni mimi. What you need is to obey what I'm telling you. Silaha zako ni mimi. Joshua anaambiwa mji umefungwa usiingie, lakini Joshua, I have given you this city. Makabazaya. Joshua, I have given you this city. It is locked, but I have given it unto you. It is shut, but I have given it unto you. It is closed, but I have given it unto you. Pendwa, niko hapa nikutangazie kile Mungu amekupatia. Wafungie, wazime simu, waseme hatutachukua, waseme haingii hapa. I come to tell you in the name of Jesus, malango yatafunguka in the mighty name of Jesus. Yesu alisema.
Omba utapewa, bisha mlango ufunguliwe. Oh my God! Na mimi hupenda kusema kama Daudi, let the gates be lifted. Yaani kama nikibisha haifunguki, let those gates be broken down, let them be lifted in the mighty name of Jesus Christ. Joshua, Joshua, usijali na hii vita, just obey my voice. Obey what I'm telling you, Joshua. Just follow instructions. Just hear what I'm telling you, Joshua. Chukua makuhani na uambie waende mbele, sio wenye risasi, sio wenye bunduki. Chukua wenye kupiga tarumbeta za kulitukuza jina la Bwana. Hapa ndipo favor inaanza kufanya kazi. Kumbuka wanajeshi wa Jericho wako 25 feet juu ya wana wa Israeli, lakini hata mshale mmoja hawarushi. This is the favor of God. Na nakuombea leo mpendwa, mahali unanisikia, mishale ya maadui zako isiondoke kwa mikono yao. In the mighty name of Jesus Christ. Hata yule aliyepanga kukulaani, hayo maneno yasitoke kwa kinywa chake in the mighty name of Jesus Christ. Hata yule alipanga kuweka mkutano kinyume na wewe, ninatangaza in the name of the Lord, huo mkutano hauta materialize in the mighty name of Jesus Christ, Son of God. Joshua, usijali, nimefunga mikono yao. Makabaya Mungu aliyefunga vinywa za simba siku ya Danieli ana uwezo wa kufunga mikono iliyoshika silaha za kukuvamia wewe. Mungu aliyefunga vinywa za simba wa Danieli ako na uwezo wa kufunga vinywa za masimba yanayokuzunguka in the mighty name of the Lord. Joshua, nimeshika mikono yao, hakuna mmoja atarusha mshale hapa. Siku 7 hakuna mshale unarushwa. Wako kule juu, wanazunguka kule juu, lakini Mungu ameshika mikono yao. I pray for you today, my listener, ya kwamba chochote, kila mshale uliopangwa kurushwa kwako, I declare no weapon fashioned against you shall prosper in the mighty name of Jesus. Tanguliza makuhani wakipiga tarumbeta, Joshua. Yani Joshua, I just want you to obey what I'm telling you. Obey my instruction, Joshua. Tanguliza makuhani waende tu na tarumbeta, waende na sanduku la agano. Oh my God, I'm excited about the covenant. Please don't miss church today. I'm excited about the covenant. Tembea Bwana, tembea Joshua na hili sanduku la agano, makuhani wakipiga tarumbeta mbele, enda wakipaza tarumbeta, watu wasiongee kwa siku 7. And on the seventh day, Joshua, the power of God will manifest over your life. Si kwa sababu ya vita ulizopigana. Biblia inasema wakachukua pembe. You can imagine silaha walionayo ni pembe ya kondoo, hata si ya ng'ombe, ni pembe ya kondoo. I want to close by saying God will use anything. When you have the favor of God, kondoo, pembe ya kondoo iko na uwezo wa kunyamazisha wanajeshi wa Jericho. Yes, I am saying when God's favor is upon you, pembe ya kondoo iko na uwezo wa kunyamazisha wanajeshi wa Jericho. When you've got the favor of God, mawe moja iko na uwezo wa kuleta Goliath on the floor. And I like the story of Goliath. I keep preaching the story of Goliath kwa sababu kila siku ninao ufunuo mpya ya kwamba hata leo nimepata kuelewa Goliath alipoanguka hakuanguka na nyuma. The Bible says Goliath fell forward. Oh my God. Goliath alianguka na mbele, akaanguka mbele ya Daudi, kichwa chake kikasubmit mbele ya Daudi. I prophesy to you today, may the favor of God cause your enemies to fall flat in front of you In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Goliath fell forward. Akainama, because the Bible said, your enemy shall prostrate before you. They shall serve your God. When God's favor is upon you, Elijah, manabii 450 watasimama hapo wakate shingo zao. One man slaughtering 450 men, na wote wako hapo, wanaweka shingo zao hapo, wanangoja Elijah akuje akate shingo one by one. Kichwa inaanguka hapo, mwingine analeta shingo yake. Watatu wanamletea shingo, anamwambia kata hii Elijah. Elijah anakata kichwa pande hii. By the time Elijah anamaliza, miili 450 iko pande hii, vichwa 450 ziko pande hii. By the favor of God. How can a man have strength to slaughter 450 unless God's favor is upon him? How can a man have strength to call fire from heaven unless God's favor is upon him? I pray for you today. Mpendwa, tunapoanza wiki hii, obey the voice of God. I close by saying, unapoenda kanisani mpendwa leo, obey the voice of God. Unapoenda sokoni kesho, obey the voice of God. Mungu anaweza kukuzungumzia kitu kidogo. Mungu anaweza kupitishia mtu kwako aliye na njaa, akuambie mama, hizi ndizi unauza, patia huyo moja. Simple things, simple instructions. Learn to obey simple, simple instructions. Mpendwa unayenisikia leo, jifunze kutii simple instructions. Mungu anaweza kupitishia mtu kwako hapo ambaye tu ni unga tu ya 50 anahitaji. Obey God's instruction. Mungu akuambie geuka, ona huyo mtu ako nyuma yako. Angalia, mlipitana na yeye, nguo mbele iko sawa, ukiangalia nyuma nguo imeraruka. Mungu anakuambia, hebu geuka, angalia huyo mtu. And saa hiyo uko na nguo 20 kwa nyumba ambazo hauvai. Obey God's instruction. These simple, simple instructions, they will make a way for you to sit before kings. In the mighty name of Jesus Christ. I pray for you, my listener, today. May the instructions of God, instructions zake Mungu zisikike kwako. Hata saa hii kuna mtu ambaye nilipokuwa na ubiri, umekuwa mgonjwa na unasikia kama unaweza kukanyanga chini. Just obey the instructions of God. Toa hiyo mguu kwa kitanda, just step down in the name of Jesus Christ. Kuna mtu ambaye nilipokuwa na ubiri ulikuwa unaumwa na kichwa and you are hearing the voice of God saying go to church. Ulikuwa unashindwa, nitaenda kanisani namna gani? Chukua karai saa hii nikimaliza kuhubiri, enda uoge. Go to church in the name of Jesus Christ. Kuna mtu ambaye unanisikia leo, as I was preaching, you are hearing an instruction coming to you saying ukifika kanisani, go and do this and this. Obey God's instruction. Kuna mtu ambaye ananisikia leo, kuna pesa ambazo uko nazo. As I was preaching, you are just hearing the voice of God. Give to the poor, give this as your tithe, give this. Na unajua ni nini Mungu anasema, hata ujui ulikuwa ume withdraw za nini, but right now you are hearing God's instruction. Obeying God's voice. Go and serve your pastor, go and serve your church, go and serve the Lord. Katika wito ambao Mungu amekuitia, my brother, go and serve the Lord. Obey simple instruction. Easy instruction kidogo kidogo zitakupeleka mbele ya watu wakubwa. I want to pray for you. You are sick, obey instructions. Step down, rise up, begin to walk in the name of Jesus. Uko mgonjwa wa kichwa, weka mkono wako juu ya kichwa chako. Wherever you are sick right now, just obey this simple instruction. Just obey this simple instruction. Let your hand on where you are sick right now. I declare healing by your obedience. Receive your healing now in the mighty name of Jesus Christ. Na kutangazia uponyaji, na kutangazia nguvu, na kutangazia neema, na kutangazia uwezo wa Mungu utembee juu ya maisha yako sasa hivi in the mighty name of Jesus Christ. Ninawaombea wasikilizaji wangu wote neema ya kutii, ninawaombea roho ya kutii, ninawaombea roho wa kutii. Chochote mmeagizwa, wengine ni nyumbani, wengine ni watoto, mmeagizwa na wazazi wenu, chochote ambacho mmeagizwa, I release the spirit of obedience, ya kwamba hautang'ang'ana kutii sauti ya Mungu, hautang'ang'ana kufanya kile Mungu amekuagiza ufanye. Receive the spirit of obedience. Umekuwa uking'ang'ana kutii mahali Mahali pote ulipo, inua mikono yako na useme, I receive from today the spirit of obedience. Umekuwa uking'ang'ana na Mungu, receive the spirit of obedience in the name of Jesus. Umekuwa uking'ang'ana na Roho wa Mungu, kuna vitu anakuagiza ufanye, zimezuia baraka zako, zimefanya Jericho ikaendelea kufungwa kwa sababu haujatii. Lift up your voice and declare, I receive the spirit of obedience in the name of Jesus. And by that obedience, nguvu za Mungu ziko juu yako. Pokea neema, pokea uponyaji, pokea nguvu za Mungu in the name that is above every other name, the name of Jesus Christ, Son of the living God. I pray for you, wewe ambaye haujaokoka, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nimetii sauti yako na kupokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakutii katika safari ya wokovu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. May you win the test of obedience that will release God's favor over your life in Jesus' name. Hallelujah.